إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم اجعلنا من أتقيائك يا رب العالمين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kama tulivyokomea jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuieleza aya hii tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanadia waumini akisema, enyi ambao mumeamini, pindi ikinadiwa sala ya Ijumaa, kimbilieni katika utajo wa Mwenyezi Mungu na muache bei. Hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa mtakuwa ni wenye kujua. Tulifika katika mazungumzo yetu ya kueleza mnada ulioanzishwa kwa ajili ya swala mpaka tukafika kujua ni nani aliyeiota ndoto ya adhana, mpaka tukajua ni nani aliyepewa adhana kuwa yeye ndiye jukumu lake la kuadhini. Leo tunasonga mbele kidogo, kwa sababu aya inasema idha nudiya, tukasema nidaa hiyo tukaieleza kuwa ni adhana. Idha nudiya lis-salat, sala sasa, min yaumil jumuati, katika siku ya Ijumaa. Na hiyo min hapo iliyoko ina maana ya fi, sio maana kutokana, kwa sababu min kawaida tafsiri yake inatafsiriwa kutokana na, lakini imekuja min yenye maana ya fi. Kama mfano mwingine, neno ila ina maana mpaka katika kilugha, lakini katika matumizi ya Qur'ani huja ikawa kusudio lake ni jingine. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Ndani ya Qur'ani, man ansari ila Allah, hiyo ila hapo haina maana ya mpaka. Ila iliyoko hapo ina maana ya maa. Maa man ansari ila Allah, yani man yaqumu binusrati llahi ma'i, ni nani atakayesimama kunusuru Mwenyezi Mungu pamoja na mimi? Kwa hivyo ila hapa ina maana ya maa, na hapa hii iliyoko min yaumil jumaa ina maana ya fi. Kwa hivyo idha nudiya lissalati min yaumil jumuati fas'au ila dhikri llahi wa dharul bai'a. Tulipo leo ni katika yaumul jumaa, siku ya Ijumaa. Yaumul jumaa, neno hili lililokuja hapa ndani ya Qur'an, idha nudiya lissalati min yaumil jumuati, qala al-Farra, asema huyu mwanachuoni Al-Farra, yuqalu, husemwa jumuati, jumuati, yani kwa dhamma jumuati, na husemwa kwa sakna jumati, na husemwa kwa fatha jumaati. Zote hizo ziko sawa. Idha nudiya lissalati min yaumi ljumuati, idha nudiya lissalati min yaumi ljumati, idha nudiya lissalati min yaumi ljumati. Kwa kauli zote tatu au lafdhi zote tatu zimekuja kutemkiwa neno hili. Inapotumiwa neno kama hili kwa kuwekwa dhamma au kwa kuwekwa fatha, inakuwa bimaana sifa. Hiyo jumaa inakuwa sifatun lilyaum, ay tajtamiu nnas, siku ambayo wanakusanyika watu. Qala Ibn Abbas, asema Ibn Abbas radiyallahu anhu, nazala alquran, imeteremka Quran, bitaqlili bitathqili watakhfifi, imeteremka Qurani kwa neno la uzito au temshi la uzito na temshi la uhafifu. Na hili neno tulipokuwa tunalitafsiri jumuati na jumaati, utakuta kuna sehemu kuna uzito na kuna sehemu kuna wepesi. Ndiyo maana ya maneno ya Ibn Abbas kusema imeteremka Qur'ani bitathqili, kwa uzito, wa takhfifi, na kwa wepesi. Kwa hivyo unapokuja kuitemka jumaati, tayari hapa unatia wepesi katika hili temshi, na unapokuja kuitemka ukiweka dhamma, tayari hapa kuna uzito, na lafdhi zote mbili, zote tatu tulizozitaja ziko sawa katika kulitemka neno kama hili. Kisha Ibn Abbas akapendekeza bitathqil, kutemka kwa uzito, idha nudiya lisalati min yaumil jumuati. Hili Ibn Abbas akalipendekeza wakati aliposema faqra'u jumuati.
Basi mukitemka hivyo jumuati. Waqala Abu Ubaid wal-Farra, akasema Abu Ubaid na Al-Farra, watakhfifu aqyas, kusoma kwa takhfif kwake anavyoona yeye na Abu Ubaida ni aqyas wa ahsan, na nzuri zaidi, kama mfano wa kusema urfatun wa urfatun, urfatun kwa wepesi, wa urfatun kwa uzito. Wakapendekeza la kuwa la kutemka kwa wepesi, yani kuweka sakna harfu hii ya pili, kwao ndilo lililopendekezwa na ikawa ni aqyas. Wa fathil mim, asema wa fathil mim, na kuiweka mim fatha katika neno jumaati. Jumaati asema kuwa hii ni lugha Bani Tamim, waqila innaha lughatu nabii sallallahu alaihi wasallam, na ikasema kwamba ni lugha ya mtume mwenyewe ndivyo alivyotamka. Wa an Salman, ikitekamana na Salman, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, asema Salman, yani imekuja kwake marfu akisema. Sasa anaieleza siku ya Ijumaa. Kwanza tuende katika maelezo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuingia katika swala, akiisifu siku ya Ijumaa akisema, siku bora iliyotokezea jua miongoni mwa siku hizo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo aliumbwa Adamu alayhi salam, na ni siku ambayo alipuliziwa roho Adamu alayhi salam, na ni siku ambayo aliingizwa katika bustani Adamu alayhi salam, na vile vile ni siku ambayo alitolewa katika bustani. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na hakitosimama kiyama isipokuwa siku hiyo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu siku ya Ijumaa. Kwa hivyo inakuwa moja kwa moja ni siku kubwa mno katika siku zilizomo ndani ya wiki. Kwa nini imeitwa Yaumul Jumaa? Wamesema wanavyoni katika maneno yao ya kupendeza, kama huyu Salman tuliyemtaja asema kwamba innama summiyat, hakika si nyingine imeitwa hii siku Jumua, ikaitwa Jumaa lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jamaa fiha, alijumuisha na kukusanya ndani ya siku hiyo khalqa Adam, umbile la Adam alayhi salam. Haya ni maneno ambayo yameelezwa kuwa imeitwa kwa jina hili kwa sababu Mola kakusanya, au ni siku ambayo ilikusanya umbile la Adam alayhi salam, au kwa kauli inayosema khuliqa Adam, aliumbwa Adam. Lakini kauli hapa moja kwa moja inasema siku ambayo ilikusanywa umbile la Adam alayhi salam. Waqila, na kukasema, hii ni sighatu tamridi sasa, huwa haina nguvu. Waqila, na kukasema, lianna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu faragha fiha, alimaliza ndani yake siku hiyo, fi khalqi kulli shay'in, katika kuumba kila kitu. Fajtamaat fihi almakhluq fiha, Wakakusanyika ndani yake viumbe. Wakila, sigha nyingine ya tamrid inasema, na kukasema litatajamaa aljamaat, imeitwa hivyo ili yakusanyike makundi, yani jamaa waweze kukusanyika, fiha, ndani yake. Waqila, na kukasema nyingine ya tatu hii, lijtimai nnasi fiha lissalat, imeitwa kwa jina hili kwa mkusanyiko wa watu ndani yake kwa ajili ya sala. Hizi zote ni kauli zinazozungumzia kuhusu siku hii ya Ijumaa. Kabla ya hapo, Waarabu wenyewe walikuwa wakiita siku hii, kabla hawajaiita Aljumua, walikuwa wakiita Al-Aruba. Siku hii wakiita Al-Aruba, bimaana arrahma, yenye maana ya rahma, kama ambavyo Ramadhan wenyewe wakiita An-Natiqa. Walipokuja katika hesabu na mipangilio ya majina ya miezi, ikaafikiana jina la Natiqa na jina hili la Ramadhan. Kwa hivyo, na katika mipangilio ya kuita masiku kwao wenyewe walikuwa siku hii wakiita Al-Aruba, bimaana rahma, kwamba ilikuwa ni siku ya rahma kwa wao. Wa awwalu man sammaha, wanasema na wa kwanza aliyeiita kwa jina hili Ka'b bin Lu'ay, ni Ka'b mwana wa Lu'ay, Ka'b mwana wa Lu'ay. Na huyu ukifuatilia nasaba ya Mtume utampata katika mababu zake. Kichukua tu, ukifika Kilab, ukisonga mbele sasa, bin Kilab bin Murrata bin Ka'b bin Lu'ay, katika mababu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema kwamba yeye ndiye wa kwanza aliyeita, na kwa kuwa ni mambo ya tarikhi, tarikhi huwa haina sanad. Tarikhi kawaida huwa haina sanad. Mara nyingi wanatarikhi wakitaja jambo huwa hawana sanad, isipokuwa ni kule kusoma kwao na kuweza kukurubisha matokeo. Kwa nini waliliita siku hii Aljumaa? Hao kina Ka'b bin Lu'ay waliita kwa jina hili lijtimai nnas, kwa kukusanyika watu, fihi, ndani ya siku hiyo, ilaihi, kwake yeye. Kwa hivyo Ka'b alikuwa na mkutano nyumbani kwake kila ikifika siku hii. Sasa ndio wao wakasema kwamba Ka'b ndiye wa kwanza aliyeiita siku hii kuwa ni Juma, na inafananishwa kilugha na neno la ijtima, aljumuatu ijtima. Ukiangalia ijtima ni mkusanyiko, na watu walikuwa wakikusanyika kwa Ka'b, wasema wakaiipa jina hili. Munasaba sasa, kuna munasaba gani kulingana na aya vile zinavyofuatana, au kulingana na aya iliyotangulia kisha ukaunganishwa na aya hii? Kwa sababu aya nyingi ukiangalia Qur'ani unapoisoma huwa kuna munasaba kutoka aya fulani kwenda aya nyingine. Kuna mnasaba gani? Kwa nini itoke aya hii kisha ije aya hii? Huwa kuna munasaba. Na mara nyingine Al-istinaf, yani kama kuanza upya. Ikiwa ilikuwa ni story, basi ikawa kuna kuanza upya mambo mengine, au kuna kitu kinaitwa iltifat, kuzungukia jengine, au kumuita yule anayezungumziwa kumfahamisha toka katika hili sasa ingia katika lingine. Sasa munasaba ni upi ulioko wa aya hii na aya iliyotangulia? Kwa sababu ya aya iliyotangulia na za mbele yake zilikuwa zikisema maneno ambayo ya kuwalaumu Mayahudi, kama aya iliyokuwa ikisema kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sasa mambo ya swala ya Ijumaa na kifo ni wapi na wapi? Kuna mnasaba gani? Hii inazungumzia swala ya Ijumaa na aya iliyotangulia inazungumzia mambo ya kifo na wanaoogopa kifo. Mbona zimeunganishwa hizi aya, zimefuatana? Ukirudi katika kitabu kinachoitwa At-Tafsir Al-Munir juzuu ya 28 ukurasa wa 195, anasema almunasabatu, mnasaba ulioko hapo ni kwamba baada an bayyana Allah, baada ya kubaini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna alyahuda, ya kwamba Mayahudi yafiruna almauta, wanayakimbia mauti, hubban lidunya, kwa kuipenda dunia, watibatiha, na uzuri yake, au watayibatiha, na mazuri yake. Arada taala, akataka Mwenyezi Mungu aliyetukuka, an yurabbiya almu'minina, kuwalea waumini, wayuwajjihahum, na kuwaelekeza wao, lilamali fi dunya, amali katika dunia. Baada ya kuwa amewaona Wayahudi na wanadamu wengine wanakimbia kuyakimbia mauti, sasa Mwenyezi Mungu akataka kuwageuza hawa wanadamu ya kwamba musiwe na mbio za dunia tuna kuyakimbia mauti, kimbilieni amali ndani ya dunia. Hili ndilo kusudio, kimbilieni amali ndani ya dunia, ndilo alilolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walima yanfa'u, na lile ambalo litawanufaisha, aidan vile vile fil akhirah. Kwa hivyo kimbilieni amali ya dunia na lile ambalo litawafaa katika maisha ya akhira. Iangalie aya, utaikuta imekusanya mawili, ya dunia na ya akhira. Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha nudiya lis-salat, ikinadiwa kwa ajili ya swala, yani ikiadhiniwa kwa ajili ya swala, min yaumi aljumaa, katika siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, kimbieni, fanyeni haraka kwenda katika utaji wa Mwenyezi Mungu. Tayari wameelekezwa akhira, amalun fi dunya li ajli al-akhirah, amali duniani kwa ajili ya akhira. Fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay', na muache bei. Ina maana dunia iko hapo ndani ya siku ya Ijumaa, na hapa twatakikana tutulize bongo zetu, na ile imani ya baadhi ya watu walionayo iondoke, ya kuwa siku ya Ijumaa si siku ya kazi. La hasha wakala. Na yeyote atakayesimama kusema Ijumaa si siku ya kazi, huyo anampinga Mwenyezi Mungu, anampinga Mwenyezi Mungu moja kwa moja, kwa Kwa sababu ukiangalia aya inavyosema, idha nudiya lis-sala, ikiadhiniwa kwa ajili ya swala, ni wakati gani? Ni mchana, ushaingia. Idha nudiya lis-sala min yaumi ljumaa, katika siku ya Ijumaa mchana. Kwa hivyo kutoka asubuhi hujaambiwa kitu. Idha nudiya lisalati min yaumi ljumuati fas'au ila dhikrillah, nendeni katika utajo wa Mwenyezi Mungu. Wadharul bay', na muache bei kipindi hiko. Biashara muiache kipindi gani? Hiko. Ina maana kutoka asubuhi nyinyi fanyeni kazi siku hiyo, kuanzia asubuhi fanyeni kazi. Hamujaambiwa ni siku ya Ijumaa kuanzia asubuhi msifanye kazi. Tuyaeleweni haya maneno, tusije tukasema kwamba siku ya Ijumaa ni siku ambayo hakuna kazi. Ni siku ambayo iko kazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuonyesha mwenyewe kwanza, adhana ikiadhiniwa tena ni kipindi cha mchana, ni kwamba kuanzia asubuhi muko katika biashara zenu mpaka ikiadhiniwa, wadharul bai'a, acheni bei. Hapo ndio imekuwa haramu kazi ya kuuza. Na tena ukae ukijua, usione Mwenyezi Mungu amesema wadharul bai'a ikawa ni mwenye duka tu afunge duka, mwenye kibanda cha kuuza ndizi na nini na mengineo na njugu afunge, mwenye kuuza maji afunge. Si hao peke yake, ni kila kazi kipindi hiko iwachwe. Hapo bei imetajwa, lakini na mengine yaachwe, kwa sababu walipoambiwa wenye kuuza wadharul bai'a, chama wametangulia kuambiwa fasau, fanyeni haraka mwende. Kwa hivyo hakuambiwa mwenye kuuza peke yake ndiye aende msikitini, ni waumini wote. Ukiangalia lugha iliyoko ni lugha ya jamu, na kwa kuwa wakati ule na walokuwa wakizungumziwa walikuwa ni wanabiashara wengi, ili watoke katika masoko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitumia ile lugha iliyokuwa ya wengi. Wengi walikuwa wanabiashara, ndio wakaambiwa wadharul albai'a. Na wewe unayekoroga simiti acha, na wewe ambaye ni mpishi acha, wende katika Ijumaa. Sinaambia itateketea. Kwa nini usibandike mapema? Kwa sababu ulikuwa ufanye mapema, ni siku ya Ijumaa. Wadharul bai'a. Kwa hivyo acha. Na wewe unaifua ikiwa ndobi, acha. Kila mmoja wadharul bai'a, muache bei. Dhalikum khairul lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi. Wacha tuangalie wanavyoni wanasema nini. Nasema katika huu munasaba ni kwamba Mwenyezi Mungu ataka kuwaelekeza watu waelekee katika mambo ya amal fi dunya wal amal fi akhirah, wafanye amali za dunia na amali za akhira ndani ya siku ya Ijumaa. Wa hudhur nayo pamoja na hivyo, walima yanfa, na wende katika yale ambayo yanawanufaisha aidan vile vile fil akhira, akhira. Wa huwa alhudhuru fil jumua, nayo ni kuhudhuria katika Ijumaa. Lianna dunia, kwa sababu hiyo dunia wanayoishughulikia, wa mataaha, na starehe zake, fania, zote ni zenye kuondoka. Kwa hivyo kuuza, kufanya kazi nyinginezo, hizi ziko ndani ya dunia, Zitaondoka. Kwa hivyo fanyeni haya ya dunia na mufanye ya akhera, mufanye ili mufaidike katika dunia itakayoondoka, na nyinyi wenyewe ambao mtaondoka, muondoke nyinyi na dunia yenu, lakini pia mufanye katika hii dunia kwa yale yatakayobakia, ili mwende mukabakie na akhera yenu. Wal akhira, na akhera nayo, wama fiha, na yaliyomo ndani yake, bakia, ni yenye kubakia. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walal akhiratu khairul laka minal ula, na akhira ni bora kwako wewe kuliko dunia. Haijaambiwa dunia si bora, inao ubora wake, lakini hushindwa na akhira. Na ndipo akaisifu akhira Mwenyezi Mungu mahali pengine akasema darul qarar, kuwa ndiyo nyumba ya utulivu. Maisha ya akhira akayaita hiyal hayawan, ndiyo maisha ya kuendelea, yani ndiyo maisha. Lakini dunia akasema ni mataul ghurur. Dunia akaiita Mtume kwamba si chochote, mpaka akasema lau ingekuwa dunia ya wasawa na ubawa wa nzi, au hata tukisema baudha, ubawa wa mbu. Nasema lau ingekuwa uwasawa na ubawa wa mbu, basi kafiri hangekunywa tama la maji. Lakini kwa kuwa ni kitu dhalili, ni kitu kitevu, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaona awaruzuku wote, amesahalishia maisha. Kaliona jitwa asi kafiri la kikweli kweli la muasi Mwenyezi Mungu, yeye hana raha siku ambayo yeye hajafanya maasia makubwa makubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo huyo amempa pumzi yopumua, haja ndogo na kubwa yuenda, chakula yuwala, usingizi akitaka yuwalala, kuvaa akitaka anavaa vizuri, na afya iko sawa. Nini? Ni kwamba ni katika dunia, na dunia si chochote. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisahalisha kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haya akawa ametuambia maneno haya, thumma nadaba taala, kisha Mwenyezi Mungu katika aya hii tunayoendelea nayo akaingilia bitarki nabii, akaingilia watu walomwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, waonyeshwa ile munasaba wa aya, msuko wa aya zilizotangulia na aya zinazofuata, kwamba kule wale walikimbia mauti, hapa Mwenyezi Mungu akawataka wanadamu wafanye mambo yatakayowafaa duniani na wafanye yatakayowafaa akhera. Kisha akawatahadharisha tokeo lililotokea la kuachwa mtume katika mimbari akizungumza, kuikimbilia hiyo biashara walioambiwa waiache. Ni aya zilizoko mbele, lakini anakuonyesha huyu mwanachuoni msuko wa aya za Mwenyezi Mungu alivyozisuka, uone ule munasaba. Je, mnasaba uko sawa wa Mwenyezi Mungu kuleta mpangilio wa aya hizi? Bila shaka munasaba uko sawa. Watu wa kiasi hutanguliziwa mawaidha, kurejeshwa katika laini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akatoa mnada aliyoutoa, akautoa mnada wa waumini, pamoja na kwamba kule ni Mayahudi wanaonyesha maasia, lakini hawa ni waumini, wakatanguliziwa nasaha na Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, Walomwachia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika mimbar walikimbilia lahu, pumbao, kwa sababu hii aya ikija wakati wake tukiitafsiri na kuisherehesha tutaona ni pumbao gani lililokuja. Kwa munasaba wa aya na matokeo na mazoea ya Waarabu, tena mazoea hayo yatoka huko nyuma mpaka leo yako. Mazoea yao ilikuwa ni vipi? Ilikuwa wajapo na biashara au biashara ikiwa imekuja yatakaanzishwa na kutambulishwa watu, basi ilikuwa hakutiwi tangazo. Jamaa hutukua ngoma tu na matarumbeta wakawa wapiga. Jamaa ukisikia tu mijigoma na matarumbeta hujua oh, msafara waingia huo. Sasa watu hutoka mbio, walio majumbani, walio misikitini, hata wale ambao walikuwa wako ndani ya maduka huyafunga yale maduka wakakimbilia ule mzigo kwanza. Sasa hii ni zama hizo, sio kwamba hati zama hizo imekoma, ni mpaka leo. Kwani hamuoni malori nyinyi hapo yakipita yamefungwa na maspika makubwa makubwa, isitoshe kisha kukataguliwa na watu wakavishwa fulana pengine ya ile kampuni ambayo yatangaza biashara yake. Isitoshe baada ya kuvishwa mafulana na vitu vingine, kisha wakaambiwa na wateze na wakawa wanacheza. Yametoka huko yamekuja mpaka leo yaendelea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayazungumza yote kuonyesha msuko wa maneno yake. Sasa amewatahadharisha walomwacha Mtume juu ya mimbar wakakimbilia pumbao. Walokimbilia pumbao ni wapi? Wale walosikia matarumbeta wakasikia na ngoma wakatoka mbio. Na tuko hivyo. Yule mwanabiashara alitoka akamwacha Mtume kwa kukimbilia mzigo, kwa kukimbilia mali. Haya, wewe fukara usiokuwa na peni ulikuwa kimbilia nini? Lazima uyapime haya. Sasa Mwenyezi Mungu amewasuka wote waliotoka katika ule msikiti, japokuwa hatujafika katika haya, tunazungumza munasaba. Aliwasuka wote walotoka kwa lahu, kwa sababu ya kusikia ngoma, na walotoka kwa kujua hii ngoma inayolia ya nini? Ya biashara, kwa sababu ya kukimbilia biashara. Na sisi tuko hivyo hivyo. Hebu waje tu pale na siparopala na matarumbeta wao, iwe ni biashara ya tangazo. Tena uangalie walokuja kukusanyika kuitazama ile biashara ni wengi ambao wataka kununua, ama wengine hawana chao. Utawakuta wengine hawana chao, lakini wako pale na hawataki kutoa nafasi, waangalia na pengine na kucheza pia. Wadharul bay', na muache bei. Sasa ndio hapa huyu mwanachuoni anatuambia ya kuwa walotoka katika msikiti, kuna walotoka kwa pumbao na wakamwacha Mtume, na kuna walotoka wakaacha kumwacha Mtume kwa sababu au tijara au kwa sababu ya biashara. Faminhum man infadda, miongoni mwao kuna waliotoka bimujarradi simai tubul au tabl, kwa mujarradi wa kusikia nini? Ngoma. Kwa mujarradi wa kusikia ngoma. Haya, na hawa wetu lao, mtu atasimama pale tu barabarani apige po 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 po, utawaona jamaa wamiminika, wengine wanashika madera kwa makwapa, waenda mbio. Umeitwa baba, tarumbeta impigwa, pumbao.
Tukisonga mbele tukiangalia wanavyoni wanavyotueleza walivyozielewa aya za Mwenyezi Mungu, wa ru'yatihi, waliotoka kwa sababu ya ngoma na kwenda kuziangalia hizo ngoma. Wa minhum man infadda ila tijara, na kuna wengine waliomwacha Mtume wakakimbilia biashara. Maa alhajati, pamoja na kwamba kwa ile biashara alhajati ilaiha, yeye alikuwa na haja ya ile biashara. Walintifai biha, na kunufaika nayo. Tukirudi tena katika kitabu hiki hiki cha Tafsirul Munir, asema twarudi sasa katika hili tahadharisho, twairudia siku ya Ijumaa. Sema kuwa wa awwalu man jamaa, na wa kwanza aliyekusanyika, au wa awwalu jumuati jamaaha rasul, na Ijumaa ya kwanza aliyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani aliyowajumuisha waumini kusali Ijumaa hiyo tunayoambiwa idha nudiya lisalati min yaumi ljumuati, ni Ijumaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali Quba. Si Quba katika msikiti wa Quba, hapana, lakini ni area ya Quba. Ndiyo Ijumaa ya kwanza kuswaliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hina qadima almadina, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama na yuaingia Madina, alipofika mahali ambapo pana Diyar Bani Salim, mahali kama hapa, na Ijumaa imefika, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam salla aljum'ata, akasali Ijumaa hapa. Kwa hivyo tujue Ijumaa ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliswaliwa hapa katika Diyar Bani Salim bin Auf. Wa awwalu man aqama aljum'ata almadinata, na wa kwanza alosimamisha Ijumaa ndani ya Madina kabla alhijra, kabla ya kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam, As'ad bin Zurara. Ni huyu As'ad bin Zurara. Ni vipi mambo haya? Ijumaa ya kwanza tuambiwa iliswaliwa na Mtume wapi? Ijumaa ya kwanza ya Mtume iliswaliwa hapa mahali katika Diyar Bani Salim bin Auf. Kisha tunakuja kuambiwa wa kwanza aliyeswali Ijumaa Madina ni As'ad bin Zurara kabla alhijra, kabla ya kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Hajar ndiyo anayo maneno yuyasema ya kwamba Ijumaa ilifaradhiwa Maka. Ibn Hajar asema maneno haya, Ijumaa ilikuwa imefaradhiwa kutoka Maka, maneno yake anasema. Lakini hali kama ile ilikuwa haiwezekani shiari ya Ijumaa kufanyika Maka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ilikuwa swala kwake ni tabu, na swala ya Ijumaa haiswaliwi isipokuwa kwa jamaa. Utawezaje kuwakusanya watu na hapo ni vita na nyinyi hamna nguvu? Kwa hivyo Ibn Hajar asema maneno haya kwa kuwa kulikuwa na sababu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuwatangazia na kuitekeleza sala ya Ijumaa. Ndiyo As'ad bin Zurara akawa anawakusanya watu, sio kwamba moja kwa moja ni kama vile anavyofanya Mtume moja kwa moja tu, alikuwa akikusanya watu akiwahutubia, wakimaliza wao wakisali raka mbili.
Ndivyo alivyokuwa akifanya As'ad bin Zurara, akikusanya watu, wakikusanyika, wakitoleana, akiwatolea mawaidha, kisha wakiswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na mnasaba huo huo ndani ya Madina baada ya kuswali hapa Bani Salim bin Auf. Tumeyataja maneno ya Ibn Hajar. Kwa kumalizia, katika maneno mgawanyo wa kuitafsiri Qur'ani, wanasema kuwa katika at-tafsir wal bayan, kuitafsiri aya sasa na kuibaini. Sema Mwenyezi Mungu aliposema idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'ati, ay idha udhina liljum'ati, ikiadhiniwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa, fabadiru, fanyeni haraka, ila sa'i, kwenda, ila sa'i, kwenda kwa haraka, awil mudhi ila dhikrillah, au mwende katika utaji wa Mwenyezi Mungu. Na dhikrullah, wanavyoni wakatafsiri vitu viwili, wakatafsiri kuwa ni khutba na wakatafsiri kuwa ni sala yenyewe. Fas'au ila dhikrillah, ndio hapa wakasema dhikrullah wa huwa alkhutba wassala, ni khutba wa salatu aljumaa, ni khutba na sala ya Ijumaa, fil masajidi, katika misikiti, aljamia, misikiti ambayo inasaliwa Ijumaa. Ufanye haraka kwenda katika misikiti ambayo inasaliwa Ijumaa, baada al-i'dadi, baada ya maandalizi, lidhalika, kwa ajili hiyo, walitahayui, na kwa maandalizi, lisalati, kwa ajili ya sala, bilghusli, maandalizi iwe ni kwa kuoga mtu, walwudhui, na kwa kutawadha, watibi, na kujitia manukato, walibasi aljadid, na pia ikiwezekana kuvaa nguo mpya au kuvaa an-nadhif, ambayo ni safi, al-abyad, tena nyeupe. Huu ndiyo muondoko na ndiyo adabu na ndiyo taratibu ya sala ya Ijumaa. Idha nudiya lisalati min yaumi aljumaa, ikinadiwa sala katika siku ya Ijumaa, kwa maandalizi hayo, yani mujiandae hivyo mufike msikitini, yaacheni mengine yote muliokuwa nayo. Ikiwa ulikuwa angalia TV zima, mwende msikitini. Ikiwa ni kijisimu chako cha kukera, wachache na mwenzako, sijui wafanya nini, tuma message, sijui uko katika maTikTok na nyinginezo, wachana nazo. Umeambiwa wachana nazo zote, uende katika maandalizi ya Ijumaa. Wanawiha, na mfano wake, watrukul bai'a, na muache bei, wasairi aujuhi, na njia nyinginezo, almuamalati, ya maamiliano, ziacheni zote, min ijaratin, kutokana na ijara, mambo ya kukopesha, mambo ya kwenda wewe kuazima na mengineyo, yote umeambiwa uyaache. Wa shirkatin, na ushirika, wa nahwihima, na mfano wa hayo, uwe utayakimbilia yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Wadharul bei, na muache bei na vinginevyo vinavyofanana na hivyo, ushughulike na sala mpaka imalizike. Na ikimalizika, ukiiangalia Qur'ani imesema ikimalizika sala urudi katika kiwanja. Ikitaka ukafanye kazi, hutaki kama kalale. Kitaka ukafanye kazi, hutaki kapumzike. Hivyo mambo yalivyo. Haina maana kwamba basi mmefanya kazi usubuhi mpaka saa 6, leo ni Ijumaa, saa 8 hakufanya kazi. Hapana. Mwenyezi Mungu akwambia tena, fantashiru fil ardh, tawanyikeni katika ardhi. Haya ndiyo tuliojaliwa kuelezana.
Insha Allah, yalobakia katika mambo ya Ijumaa tutayaeleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho, tukiwa na uwezo na Mwenyezi Mungu akitukadiria hilo. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.